Sasa basi kibongobongo hapa, kwanza tuanze na Isha Mashauzi. Amestep in kwenye Refresh Wasafi TV na kuzungumzia kuhusiana na mafanikio yake. Inasemekana kwamba Isha Mashauzi ndio msanii wa taarab ambaye analipwa mkwanja mwingi na anapata shows nyingi sana za harusi, kuperform and stuff like that. Ukizingatia sasa hivi mziki wa taarab kiukweli haufanyi poa kama ulivyokuwa unafanya kipindi cha nyuma, naweza nikasema. Right now shows zimekuwa ni chache, wasanii pia, hakuna improvements ambazo labda tungetarajia zingekuwepo kama zilivyokuwepo kipindi cha nyuma. Lakini Isha Mashauzi yet anatajwa kuwa ndo msanii wa taarab ambaye anapokea show nyingi sana za maharusi, lakini pia analipwa mkwanja mrefu zaidi. Na hivi amezungumza kupitia Refresh Wasafi TV na kuweka wazi kwamba hakuna mtu anayeweza kushindana naye kwenye muziki wa taarab na kwamba she'll always stay on top in short. Pia amezungumzia siri ya mafanikio yake.
Kwanza nyimbo zangu ni nyimbo ambazo kwanza zinahamasisha, zinakumbusha na kukanya, lakini pia zinatoa burudani. Ukianza kwenye nyimbo ya Mama Nipe Radhi, ukija thamani ya mama, nani kama mama, ukija kwenye mapenzi na nyimbo ni mpe nani, kila mtu na mtue, asiyokujua kuthamini. Ukija kwenye maisha mengine nazo nyimbo ambazo ziko tofauti tofauti, kwa hiyo zinapendeza kwenye harusi, zinapendeza na hasa wakati bi harusi labda anampa zawadi mama yake, au mama anampa zawadi mtoto wake, au mume anampa zawadi mkewe, au mke anampa zawadi mume. Kwa hiyo ndio maana nafikiri ni hicho tu, lakini pia ni kutokana na ucheshi. Na mimi ukinichukua kwenye harusi yako huwezi kujutia kulingana na kile ulichonipa, na nina uhakika ukimaliza lazima utanipigia simu uniongeze, kwa sababu nakupa service ambayo ulitarajia alafu imevuka kiwango cha pale ambapo umetarajia. Na ndio maana natisha sana kwenye maeneo hayo hivyo.
Mashabiki zako, baadhi ya wadau wamekuwa wakikulalamikia baada ya kuonekana unagairisha sana show zako kwa ajili ya show za harusi. A lot of money unalipwa kwa ajili ya harusi. Unajikuta umekaa sana kwenye masuala ya harusi kwa sababu ya pesa, pesa nyingi na kuacha show zako zile za kila weekend.
Labda niseme kitu, mimi sijawahi kughairi show kwa ajili ya harusi. Kinachotokea ni kwamba mimi najipanga. Najua mwezi huu nina kazi fulani, ndio maana nina daftari langu kabisa la tarehe. Ukipiga simu lazima nitakwambia ngoja nifike nyumbani niangalie daftari, au kama ninalo kwa muda ule pale nitaliangalia nikwambie hii siku nitakuwa niko wazi. Kwa nini nafanya hivyo? Kwa sababu wananihitaji kwenye live performance, lakini pia wananihitaji kwenye maharusi. Kwa hiyo sitaki kuwachanganya.
Bwana, mi pengine naweza nikasema kwamba pangekuwa na wasichana wengine wakina mama wanaofanya vizuri kwenye taarabu wakakusaidia huu mzigo, maana unaonekana una shine peke yako.
Hawawezi kunisaidia kwa sababu kila mmoja na hulka yake, na kila mmoja na kazi anayoifanya, na kila mmoja na ladha yake. Sehemu yoyote pale ukimweka jike la simba ni jike la simba. Kama unavyojua simba kazi yake, hakuna takataka yote inaweza kuumiza kichwa yeye. Hivyo kwa hiyo nikifika najua nafanya kazi gani na ninatoa burudani zaidi ya kiwango kile ambacho umetarajia, ili tu niweze kumpa mshabiki wangu raha na nichukue tena. Na ndio maana utakuta kwenye harusi moja natoa namba zaidi ya watu 10. Na wale watu sio kama wanachukua tu namba, lazima watapiga siku ya pili, nataka hivi, bwana nataka kama ulivyofanya pale. Kwa hiyo najua najipangaje, kwa sihitaji msaidizi, waniache mwenyewe.
Bwana bwana
Queen of the best melody, and no one is come to compare with me.
bwana bwana bwana, tunahitaji msanii mwingine wa kike.
Kabisa nakwambia. Hamna. Anaweza akaja na wapo, lakini wanaweza wasifike kiwango changu. Heshima, busara, nidhamu na kujua na kujiheshimu ndio kitu pekee ambacho mimi kinanifikisha mbali. Kwa anaweza aige hivyo vitu kwanza. Asige kiki za kijinga. Heshima, busara, nidhamu na kuheshimu kile ambacho nakifanya. Yes.
Nikicheki mziki wa Bongo Flava naona kuna wasanii wengi wanafanya vizuri na wanagawana hiyo keki ya Bongo Flava, lakini kwenye taarabu mama nakuona peke yako unang'aa, una yeye hiyo keki ya taarabu unaila peke yako.
Wacha ni ile kwa sababu nimeitafuta kwa muda mrefu. Yaani hii ni keki ambayo nimeipika taratibu na nikijua kabisa viungo vyake. Wacha ni ile mwenyewe. And no one is come to compare with me. Take it from me.
Salamu kwa Khadija Kopa,
Mama yangu nampenda sana. Yeah.
salamu kwa Leila,
Mama yangu pia sababu nilifanya kazi kwake. Yeah.
kwa Hadija.
Yoyote yule mama yangu, lakini waliobakia wote no one. If I say no one, watakuwa uchukue hiyo. No one is come to compare with me. No one is come.
Wanabaki kama wazazi, lakini
Watabaki kama hivyo yani.
kwenye kazi
No No one. If I say no one, hivi dua unielewi au ujeuri wako?
Kalisha kalisha matembo.
Uelewi, uelewi. Na nakwambia no one has come to compare with me. No one.
Jike kabisa, jike.
Hatari mwenye mashauzi yake. Hapa ndo yamelala. Msanii wa kwanza wa taarabu ninayemiliki iPhone ya Pro Max macho matatu. Nikiuza na kununulia kiwanja. Na ninakujengea vile vile unakaa. Hiyo habari ndio hiyo.